Sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa CUF chama cha wananchi tuliorodhesha majina yetu na saini zetu zilizoambatanishwa katika barua hii, tunaliomba Baraza Kuu la Uongozi la Taifa liitishe mkutano mkuu wa dharura wa kurudia uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar na makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara kama ilivyoelekezwa na msajili wa vyama vya siasa kupitia barua yake ya tarehe 13 Februari 2026 yenye kumbukumbu namba 322 mkwaju 362 mkwaju 14A mkwaju 50. Ombi hili linatokana na msingi wa katiba yetu ya chama ibara ya 77(2) kwenye mabano na ibara ya 77(3) kwenye mabano ambayo inaeleza kwamba kwanza, ibara 77(2) na nukuu, mkutano mkuu wa dharura unaweza ukaitishwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa endapo itatokea sababu muhimu na nzito itakayofanya ulazima wa kuitishwa kwa mkutano mkuu huo. Na vile vile pili, ibara ya 77(3) kwenye mabano inaeleza kwamba kikao cha dharura cha mkutano mkuu wa taifa kitafanyika pia pale ambapo zaidi ya nusu ya wajumbe wake kutoka Zanzibar na zaidi ya nusu ya wajumbe wake kutoka Tanzania Bara watataka kwa maandishi kupitia Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kuitishwa kwa kikao hicho cha mkutano mkuu. Mwisho wa kunukuu. Kwa kuzingatia uzito wa uamuzi huu wa msajili wa vyama vya siasa nchini wa kubatilisha uchaguzi wa nafasi ya viongozi wa juu wa chama chetu na kututaka turudie uchaguzi wa nafasi hizo, na kwa kuzingatia umuhimu wa uwepo wa viongozi hao katika chama, tunaliomba Baraza Kuu la Uongozi la Taifa liitishe mkutano mkuu wa taifa wa dharura kama ilivyoelekezwa kwenye katiba ya CUF ibara ya 77(4) kwenye mabano. Ni matumaini yetu kwamba ombi hili litapokelewa na kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Asante wako katika ujenzi wa chama, wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, chama taifa, CUF chama cha wananchi.
Naitwa Yasini Joseph Mrotwa, ni mjumbe wa Baraza Kuu kutoka kanda ya Nyanda za Juu Kusini kutoka Mbeya. Ndio katika wajumbe 7 ambao tulirejeshwa na msajili baada ya mheshimiwa mwenyekiti wa chama hichi kukiuka utaratibu wa kufukuza watu. Kwa hivyo nazungumza haya kwa ufupi sana kwamba mpaka dakika hii tunapozungumza hatuna naibu katibu mkuu katika chama hichi, hatuna mwenyekiti, hatuna makamu mwenyekiti kwa mujibu wa katiba na utaratibu huu. Na hii nataka niwakumbushe sana hao wenzetu ambao wanataka kuleta kidogo kuleta fulani. Msajili wa vyama vya siasa ni mlezi wa chama wa vyama vya siasa vyote. Na utaratibu huu tumekuwa nao, tunafahamu kwamba msajili wa vyama vya siasa ni mlezi wa vyama vyote. Kwa hiyo kimsingi kuto kuheshimu maamuzi ya msajili ni kuvunja sheria. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, lazima tukumbuke Profesa Ibrahim Lipumba, wakati kuna mvutano na Maalim Seif, maamuzi ya msajili ndio aliyotumika kumrejesha Profesa Ibrahim Lipumba hapa ofisini. Kwa hivyo kimsingi watapokuwa wao wanajaribu kufanya dharau ya kudharau maamuzi ya msajili, hilo ni kosa kisheria. Kwa hiyo kimsingi naombeni tuwaeleze, kwa muda huu tunasubiri baraza kuu lifike. Ofisi itakuwa chini ya walinzi wa chama. Hakutakuwa na mtu yoyote anaweza kutoa maamuzi yoyote humu ndani na maagizo yoyote mpaka baraza kuu lifike siku ya Ijumaa. Tutafanya baraza kuu kwa pamoja na kutoa maamuzi na msimamo mzima wa chama. Kwa hivyo kimsingi nawaombeni muelewe, hakuna plesi, hakuna chochote kitakachoendelea humu ndani zaidi ya walinzi kusimamia chama chetu, na kwa mujibu wa katiba yetu walinzi ndio walinzi wa mali ya chama na ndio walinzi wa mambo yote yanayohusu chama. Watanzania wanaamini na Watanzania wengi wanajua kwamba uchaguzi huu haukuwa halali kwa sababu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ambaye alipitisha na yeye mwenyewe mheshimiwa aliyeshinda alikuwa ameamua kuikanyaga katiba. Ndio aliyetufikisha hapa tulipofika leo. Huwezi kumpa ushindi mtu ana asilimia 36. Haiwezekani. Na wajumbe 7 wametufukuza. Tumefukuzwa kikao tarehe 6, tarehe 7 asubuhi tunafukuzwa. Hatujahojiwa, hatujajieleza, hatujafanya chochote. Yaani mmefanya ubabe juu ya ubabe wenyewe.
Jina langu ni Rashid Ali Hamadi, lakini katika nyanja ya kisiasa najulikana kama Tufli. Mimi natoka kanda ya Zanzibar upande wa Pemba. Na mimi niseme kwamba ni miongoni mwa wale wajumbe ambao walifukuzwa kinyama kwenye baraza kuu la chama taifa. Kwanza tumeupokea kwa furaha kubwa sana na kumuona msajili sasa yuko tayari kusimamia vyama vya siasa, kuona kwamba katiba zetu ambazo tumeziandika kwa mikono yetu na tukazipeleka kwake Anazisimamia kilivyo. Kwa hiyo kwa hili mimi nasema kwamba msajili kwa kupongeza, na hili litakuwa ni funzo kwa vyama vingine vyenye tabia kama hii ya kukanyaga katiba zao wenyewe walizoziandika. Kwa hiyo twakupongeza sana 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 na heshima kubwa twakupa. Asante msajili.
Jina langu Daud Hassan Kasigwa, na zile barua zote ambazo zinasomwa zinatajwa na msajili zimekuwa zikitumia jina langu mimi pamoja na wenzangu. Kwani miongoni mwa watu ambao tulifukuzwa kwenye chama tofauti na utaratibu ulikuwa ukiukwaji wa katiba ya chama na kanuni za chama, lakini na kanuni za uongozi za uendeshaji wa vikao za chama. Kwa hiyo tunamshukuru msajili kwa kuheshimu demokrasia, lakini pia kuzingatia katiba na sheria za nchi yetu. Ni haki ameitenda na ametuonesha kwamba huyu ni mlezi mzuri kwa sababu demokrasia ameisimamia na haki ameitenda. Lakini lingine ambalo tunaweza tukasema mbele yenu kama wenzangu walivyotangulia, maana yake barua zote zimeonyeshwa na zote barua ziko kwenye mitandao, lakini nyinyi waandishi wa habari mmeziona. Hili halipingiki wala hakuna mtu ambaye amekuja kufanya zogo. Ni maelekezo ambayo yametolewa ndani ya chama na yanatakiwa yasikilizwe, na msajili siku zote lazima asikilizwe kwa sababu ndio anasimamia sheria na anasimamia vyama vya siasa. Kwa hiyo kama mtu yoyote akitokea kama hawezi kuheshimu matakwa na maelekezo ya msajili wa siasa, atakuwa na jambo lake lingine, na kama angelikuwa na jambo basi alitakiwa kwenda kwake ili apate ufafanuzi. Kwa hiyo tunachokishauri, tunawaomba wanachama watulie, lakini pia wanachama wapokee kuwepo kwetu sisi, lakini pia wakubali maamuzi ya kisheria ya utenguzi wa viongozi wakuu, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, kwa sababu msajili wa vyama vya siasa amezingatia kanuni ya chama, amezingatia katiba ya chama na kanuni za uongozi wa chama, lakini pia amepima uzito kulingana na mashahidi aliyowahitaji. Hii hawa wenzetu wengine upande mwingine wanasahau, lakini miongoni mwa watu waliolalamika ni makamu mwenyekiti wa chama ambaye alikuwa ni miongoni mwa walioshindana, lakini mwingine alilalamika ni katibu mkuu. Kwa hiyo hata kama watasema sababu nyingine na mheshimiwa Rwakatare, kwa kama sababu nyingine, maana yake watakuwa na sababu nyingine ambazo wanataka kukizofisha chama. Sisi kama wajumbe wa baraza tunawaomba wanachama na pia tunawaomba wajumbe wa baraza mara walipo wengine wafike Dar es Salaam ili tuweze kuendesha shughuli hizi kwa pamoja. Asanteni sana.